Walimu wanatakiwa wana ya mwanzo wajenga kisaikolojia wanafunzi, wakija wazungumze nao wanafunzi ili wawe readiness kwa kipindi kile na wasijione kama wamepitwa pitwa. Na jambo la pili ambalo ni muhimu, kuwapa elimu au kuendeleza, kwa sababu watakuwa wanafunzi wa form 5 6 wadogo.
Sasa kwa mantiki hiyo, wizara imejipangaje katika kuhakikisha sasa kuna zile gharama ambazo zitahitajika wanafunzi watapokuja shule wao wamekuja nazo?
Jambo la kwanza, wizara tumejipanga wapimwe vile vipima joto, na watapoingia pale ndani ya skuli kutakuwa na vikosha mikono, vitakasa mikono na vinginevyo. Na kwa vile mtoto anatoka nyumbani, mzazi amveshe barakoa, kwa sababu sisi hatuko majumbani kwao, ushafahamu. Sasa mzazi anamtoa mwanafunzi anaenda zake skuli, sasa aanze kumlinda na yeye. Tukifika skuli, mtoto yuko ndani ya skuli, ni jukumu la wizara na serikali, yale yuko mule watayafuata.
Kwa upande wa Zanzibar, shule ambazo zenye bodi ni chache. Sasa wao wanafunzi watapokuwa masaa wanaokaa shule kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni, wizara mmejipangaje au mnawaambia nini wazazi sasa kuona wanawapa vitu vya ziada ili mwanafunzi aweze kutumia au kuendelea na masomo?
Machungwa, kuna zichenza, kuna mabalungi, yani vitu ambavyo vinaongeza ile immune vitamin C wawape. Unaona? Au kama mtu wa nini hii chupa za chai wachemshie nini tangawizi, yani ni vitu vya kusaidia.
Katika hatua nyingine, mkuu wa chuo cha uandishi wa habari na mawasiliano ya umma Zanzibar, Ayman Due, amesema chuo chake kimejipanga kuhakikisha inawasaidia wanafunzi wale ambao masomo yao yameathiriwa kutokana na janga la Corona.
Hilo tumejipanga kwa kuhakikisha walimu wanatumia muda wa ziada kuweza kuwafundisha wanafunzi, na ikiwezekana kwa wanafunzi ambao watakuwa wana maswali au watakuwa wana kitu chochote ambacho wanahitaji zaidi, basi watapewa huo msaada.
Pamoja na matayarisho hayo, baada ya wanafunzi kuwasili chuoni hapa, imeelezwa kuwa idadi ya wanafunzi waliokuwa katika chuo hichi hakutaathiri shughuli za ukaji wa darasani pindi wanafunzi wanapojifunza. Kutoka visiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.